Mtu kama huyu ili atoke katika hali kama hii, pamoja na kuchunga wakati, mtu kama huyu kwanza, kabla ya kutaja solutions ama ilaj ama dawa ama solution, ni kwamba twataka tumtambue huyu mtu ni dhaifu, sio mtu mbaya. Wewe kama mzazi wa kiume na wa kike, kama mwalimu, kama rafiki, yule mraibu unayemuona amekuwa ni mraibu wa chochote kile unachokiona, sawa ni filamu, sawa ni social media, sawa ni mhadarati wama ila dhalika, mtukulie kwamba huyu mtu ni dhaifu, kwa sababu yeye katika kararati nafsihi, ndani wa moyo wake hayuko radhi na ile hali aliyokuwa ndani yake, na yeye katika ndani ya moyo wake atamani atoke katika hali aliyokuwa ndani yake. Yaweza kuwa yule mtu ni mwema kuliko mimi na wewe, shida yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni uraibu tu ule ambao kwamba wewe unaoona, lakini kiupande mwingine ni mwema. Waweza kupata mtu khamsa salawat, waweza kupata mtu yani yuwafanya bidii katika mambo ya mema, lakini kuacha kuangalia, kuacha kutumia social media kwa wingi ni ngumu kwake. Kwanza wewe na mimi tumtukulie yule mtu ni dhaifu, twafaa tumsaidie, sio yule mtu ni mbaya, twafaa tumweke kando. Tukishamtambua ni dhaifu, ahitaji usaidizi wetu, tuangalie tuweza msaidia vipi.